Tafakari ya safari.
Wasaa umefika basi kuweza kusikia hakika kile ambacho Mwenyezi Mungu anatunenea siku hii ya leo.
Tafakari ya safari.
Ni wasaa wa kutafakari. Napenda sana kitengo hichi.
Na Amani Aila hapa Radio Maisha.
Kuna wakati mmoja ambapo babangu mzazi aliwahi pata barua, na barua hiyo ilikuwa inamwalika ajiunge na waabudio shetani, ajiunge na waabudio shetani ili utajiri upatikane, uongezeke, mambo kama hayo. Na nilikuwa mdogo, lakini nakumbuka kwamba mzee alimtafuta mchungaji wake na wakaomba pamoja, na nadhani walichoma hiyo barua. Na tulikuwa tunajua, japo tulikuwa watoto, tulikuwa tunajua ukidhubutu kukubaliana nao na kuitikia wito huo, basi mzaliwa wa kwanza huwa anatolewa, alafu baada ya muda fulani utajiri ukiongezeka, maybe wataitisha mtu mwingine. Tulikuwa na kuelewa kidogo mambo ambayo yanatokea pale, kwamba huwa kunakuwa na kafara ambayo watu hutolewa kama kafara. Lakini nashukuru, nikiangalia nyuma, nashukuru mzee hakuwa na hiyo tamaa ya mali, hakuwa na hiyo tamaa ya pesa na utajiri kiasi kwamba angesema wacha jiunge na kundi hilo. Nashukuru manake asingelifanya hivyo, huenda wengine wetu hatungelikuwa sasa hivi. By the way, you never know, you never know. Okay, so nashukuru kile ambacho mzazi alifanya, alikataa, alikosa kuitikia wito wa kupata utajiri katika kujiunga na ibada ya shetani. Mara nyingi tunawaangalia watu kwenye filamu tofauti tofauti, kwenye sanaa tunawaangalia, tunawasherekea, tunawashabikia, lakini hatujui kwamba wengine katika kuinuka wametoa kafara ya namna fulani na wameuza nafsi zao ili waweze kutajirika, ili waweze kuwa matajiri na utajiri wao upate kuongezeka na umaarufu wao upate kuongezeka. Wengine tunashabikia nyimbo za kilimwengu sana, na ukifuatilia nyimbo hizo imefichwa katika mashairi, lakini huwa inaabudu shetani moja kwa moja. Na kama haiabudu shetani moja kwa moja, inasifu ufalme wa shetani, sera za shetani, mambo ya shetani, mambo ambayo shetani anayaunga mkono. Yani nyimbo hizi zimekuwa zikimtukuza shetani kwa njia moja ama nyingine. Alright? Ikiwa niko na kitu ambacho shetani anakiunga mkono nami nikiunge mkono, nimejiingiza katika ushirika na shetani. Ikiwa kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekipenda nami nikipende, niko katika ushirika na Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumekubaliana. So baadhi ya mambo haya hususan katika ulimwengu wa kidunia, wengi wameuza nafsi zao wapate ushawishi, ili wapate pesa, wapate utajiri, wapate umaarufu mkubwa. Hata katika hizi tamasha, baadhi za ishara ambazo huwa zinatolewa zingine tu ni ishara ya ibilisi, ya ufalme wa giza, na wanajuana wenyewe kwa wenyewe, na wana cast spell kwa watu, wanafanya mnapagawa kabisa katika tamasha. Ndiposa utaona hata watu wakivua suruali zao za ndani haswa, na hata kurushia msanii kule mbele. Yani huwa ni giza inatawala pale, kwa sababu watu waliuza nafsi zao. Wengine wamelazimika kuvaa kama wanawake kama njia moja ya kuashiria kwamba wanaunga kundi hilo mkono. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, lakini wengi huwa hawataki kuambiwa. Katika Matendo ya Mitume 8 kuanzia pale 14 tunaona Bwana Ambaye alianza vizuri kabisa, anaitwa Simoni. Wacha nisome Matendo 8 kuanzia pale 14, kwamba wale mitume waliokuwa kule Yerusalemu walipopata habari kwamba wenyeji wa Samaria nao wamelipokea neno la Mungu, waliwatuma huko Petro na Yohana. Walipofika waliwaombea hao waumini ili wampokee Roho Mtakatifu. Maana wakati huo Roho Mtakatifu hakuwa amemshukia yeyote kati yao. Walikuwa wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Basi Petro na Yohana wakawawekea mikono hao waumini, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hapo Simoni aling'amua kwamba kwa kuwekewa mikono ya mitume waumini walipewa Roho Mtakatifu. Hivyo aliwapa Petro na Yohana fedha, aliwapa pesa. Simoni aliwapa Petro na Yohana chapaa, akasema ama akawaambia, nipeni na mimi uwezo huo, ili yeyote nitakayemwekea mikono apokee Roho Mtakatifu. Yeyote nitakayemwekea mikono apokee Roho Mtakatifu. Hiyo inakuambia Simoni ametokea background ya namna gani? Ilikuwa ni background ya kununua mamlaka na pesa, background ya kutumia pesa zake kuweza kupata ushawishi wa njia moja ama nyingine. Ndiposa nafikiria moja kwa moja akipeana pesa atapewa Roho Mtakatifu ama uwezo wa kuwajaza watu Roho Mtakatifu. Nataka usikie, manake sijui kama ingekuwa katika kanisa za sasa watumishi wangefanyaje? Mtu akuje, mwanasiasa aje, ama mtu fulani aje na aseme nitakuwekea milioni 5 kwa account, nataka uniombee nipate nguvu ya kuweza kuwa na ushawishi wa namna fulani. Pastors, Bwana asifiwe. Maskofu, Bwana asifiwe. Tunataka kuwapatia pesa ili mtupatie nguvu ya kupata ushawishi. Hususan wakati huu wa siasa tunataka kuwa na ushawishi. Wacha tuwapatie pesa. Bwana asifiwe wachungaji. Reaction yenu itakuwa namna gani? Petro akamjibu, potelea mbali na fedha zako, kwa vile unafikiri kwamba unaweza kununua karama ya Mungu kwa fedha. Huna sehemu yoyote wala haki katika kazi hiyo, kwa maana moyo wako hauko sawa mbele ya macho ya Mungu. Kwa hiyo tubu ubaya wako huu na umwombe Bwana, naye anaweza kukusamehe fikira kama hizo. Ni dhahiri kwangu kwamba umejaa uwivu mkali na u mfungwa wa dhambi. Simoni akajibu, tafadhali niombeeni kwa Bwana isije ikanipata lolote kati ya hayo mliyosema. Hata nikifika tu hapo unapata kuelewa kwamba Simoni alianza vizuri, alianza kwa kuamini, lakini alipokuwa katika safari hiyo ya imani, tamaa zikamwingia, akaona pia yeye sasa na kukosa maarifa, akaona kwamba anaweza kununua mamlaka haya, nguvu hizi kutoka kwa kina Petro, ili naye pia aweze kufanya. Kwake yeye pesa zilikuwa zinatawala mawazo yake. Alidhani angeweza kutumia pesa. Na leo tu Mwenyezi Mungu anatukumbusha asubuhi ya leo, tutamtumikia nani? Tumeweka pesa wapi? Na usishangae, kuna Simoni wengi sana katika makanisa ya sasa, ndugu zanguni. Kuna Simoni wengi ambao wametafuta nguvu na ushawishi, hata si kwa watu wa Mungu, wameenda mpaka kwa wachawi, wameenda mpaka kwa waganga, wanatumia nguvu za giza kuongoza huduma zao tofauti tofauti na makanisa yao. Na kuna wale ambao hata kama hawajaenda kwa nguvu za giza, lengo lao kubwa ni utumizi wa pesa. Watatumia vipi pesa na watapata vipi pesa kutoka kwa washirika? Inasikitisha sana. Wameweka pesa, wameipa pesa, wameiweka kipaumbele. Tunaambiwa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, jameni, maana kupenda fedha ni chanzo cha uovu wote. Kupenda fedha ni chanzo cha uovu wote. Tamaa ya fedha imewafanya wengine watangetange mbali na imani na kuteseka kwa huzuni nyingi. Cha kushangaza ni kwamba makanisani Mahali ambapo tunaenda kuabudu, kuna vile tu unaweza kuangalia hivi ukajua hii ni tamaa ya pesa, namna sermons zinavyohubiriwa, mahubiri yanavyotoka, miradi inavyofanywa, inakuwa ni kama tumeweka pesa kipaumbele. Yaani ukiangalia 90% ya message itakuwa ni ya watu kutoa, kutoa, kutoa pesa, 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 na unaambiwa kwamba tamaa ya fedha imewafanya wengi watangetange mbali na imani na kuteseka kwa huzuni nyingi. Siku hii ya leo nakuuliza ndugu yangu, unatawaliwa na nini? Unafuata nini? Unamfuata Mungu ama unamfuata pesa? Unafuata pesa. Ni nini haswa kinakutawala? Pesa sio mbaya, lakini tamaa ya pesa. Pesa sio mbaya, lakini kupenda pesa kiasi hicho. Nimeanza na kukuambia kuna wale ambao wametoa ndugu zao kafara, watoto wao kafara, wamejitoa kafara kwa ajili ya kupata pesa. Umeambiwa kwamba for the next 30 years wewe ndio utakuwa the best musician, wewe ndio utakuwa the best actor, wewe ndio utakuwa the best athlete, okay? For the next 30 years. Baada ya 30 years wanataka nafsi yako, na kuna watu wamesign contract kama hizo. Mimi nakuuliza leo, unatawaliwa na nini? Ni pesa zinazokutawala? Yaani heri kidogo na Mungu kuliko nyingi na kukosa kuwa na Mwenyezi Mungu. Heri kile kidogo lakini kina Mungu. Kile kidogo, hata mshahara, eli upate ule mshahara mdogo tena sana, lakini kuna Mungu katika huo mshahara, kuliko kupata hela nyingi lakini hapana Mungu. Kinachokuwa kuandama ni nini? Kuteseka na huzuni nyingi. Utaona watu wakitesa, wana mali, wana umaarufu, unasikia mtu amekufa na depression, unasikia mtu amejitia kitanzi, unasikia mtu amepatikana kwa miadarati. Wana umaarufu, wana mali, wana pesa, wana yote, kile ambacho wao unatamani wao wako nacho. Kwa hivyo kile ambacho kinawaandama ni hali ya huzuni, na tena ni kuteseka na huzuni nyingi tena sana. Siku ya leo, kinachokutawala wewe ni nini? Unapoamka asubuhi, kinachokutawala ni nini? Naomba iwe ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa roho na kweli, na sio kuandama pesa ama kutumia pesa kwa ajili yako wewe binafsi, ama kujinufaisha wewe mwenyewe, ama kuwadhulumu watu, ama kuhangaisha watu. Yaani usifanye pesa ndio iwe kila kitu katika maisha yako. Badala yake fanya Mwenyezi Mungu awe kila kitu katika maisha yako. Mungu hapa, pesa hapa, wacha Mungu awe juu zaidi. Cha kusikitisha ni kwamba wengi pesa imekuwa juu zaidi. Wacha Mungu awe kila kitu, la sivyo hiyo pesa unayoitafuta sana na kuipenda sana itakuweka katika hali ya kutangatanga mbali na imani, utateseka na utakuwa na huzuni nyingi. Pesa ni nzuri, lakini kuipenda hiyo pesa ni mbaya.